Harmonize unamfahamu?
Harmonize mimi namjua sho.
Konde Boy Kibonge.
Tembo.
Tembo. Jeshi.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Anajiita Kibonge wa Konde Gang.
Tembo.
Hivi ulishawahi kutafakari kwamba kwa nini Harmonize aliamua kujiita Tembo na isiwe jina lingine?
Kwa sababu bosi wake kule alipotoka alikuwa anajiita Simba. Kwa hiyo akaona bora atafute mnyama ambaye atamfanya kuwa tofauti na kule alipotoka, ndio maana akaamua kujiita Tembo.
Kwani kati ya tembo na simba ni mnyama gani ambaye anatisha zaidi?
Mnyama ambaye anatisha sana mbugani ni simba.
Eh?
Simba ambaye anatisha sana mbugani.
Au sio?
Ila mnyama mkubwa kupita wote mbugani ni tembo.
Tembo. Tembo inasemekana sasa hivi anavimba sana, ni kweli?
Kuvimba anavimba kwa sababu brand yake iko vizuri.
Ya Konde Gang.
Konde Gang yupo vizuri, kasimama kwenye ubora wake.
Wanasema kwamba sasa hivi Wasafi wanamuogopa tembo.
Yani sio kama wanamuogopa, kwenye chachu wa muziki amekuja kutikisa soko. Manake zamani kwa tunamsikia tu Platnumz, Kiba, ila sasa hivi kuna chachu. Yupo na Konde Gang mwenyewe, Tembo.
Bwana, wanasema kwamba Harmonize sasa hivi unatisha sana. Kwa nini sasa hivi Harmonize unakubalika sana?
Nafikiri kikubwa ni kazi. Wanakubali kazi, wanakubali kila anachokifanya. Ya, wanapokea, wanafanya hivyo ndio hivyo, wanajua kabisa kwamba Harmonize ni mtu wa aina gani na anafanya nini katika muziki wa Bongo Flava. Na wanajua Harmonize amehaswa kiasi gani, wanaelewa vizuri. Kwa hiyo wanajua Harmonize ni mdogo wao, ni mwanao, ni kaka yao, nini hivyo. Kwa hiyo lazima wajue kwamba Harmonize ni mtu ambaye sasa hivi yuko level zingine.
Wanasema kwamba mashabiki hapa na kwamba wanakuambia kwamba sasa hivi Harmonize umekuja na yani ngoma zako ni za ladha tofauti na Diamond Platnumz. Kwa nini?
Lazima iwe tofauti kwa sababu kila mtu ana target yake ya kibiashara. Ya, ana target yake ya kibiashara. Kwa hiyo lazima ziwe tofauti, haziwezi kufanana, na hata kama ukisikiliza nyimbo za Alikiba haziwezi kufanana na za Harmonize. Kwa hiyo lazima kwamba muziki lazima msanii mwenyewe ajitofautishe, atofautiane na wasanii wengine. Na ndio maana tunasema kwamba sasa hivi tuko kitaa mitaani tunazunguka kwa sababu tuna release nyimbo mpya. Ya, ndio vitu kama hivyo. Watu wengi wanakuwa hawazijui, lakini unapofika kama hivi umefika kwa washikaji nini, lazima wajue kwamba kuna nyimbo mpya zinakuja nini, nyingine zinatoka hivyo. Kwa hiyo lazima wajue kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana show love sana na washikaji. Ya.
Harmonize ana walinzi kibao. Unadhani kwa nini?
Yaani ulinzi kwa msanii kama ukubwa anajitengenezea Harmonize kwa sasa hivi. Ulinzi vile vile ni brand. Kwa sababu unavyojilinda vile vile ni brand. Inaonekana kwamba unajijali kwa sababu unapoenda sehemu msanii kama Harmonize kuna watu watamfuata nyuma, ila anahitaji ulinzi ili kujilinda yeye mwenyewe.
Wanasema kule ni kuvimba.
Sio kuvimba. Na salio linaongea kwa sababu kama una kipato huwezi kubeba vibaba kama vile. Kile ni kipato bwana.
Mbavu kama zile una hela.
Bwana, wasanii tunaona hapa kibao lakini wana uwezo wa kubeba vibaba kama vile. Hela inaongea, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Wanakuambia kwamba yani kuwa na mabouncer kama wale hiyo ni jeuri hiyo.
Ile ni kutengeneza brand. Ile brand kwa sababu pale sana walipa salio, anawalipa pesa, hawachukui bure wale. Iko hivyo.
Akikaa Diamond hapa, akikaa Harmonize hapa, unampa max nani?
Yaani Diamond na Harmonize. Diamond yuko juu. Ila ukiangalia kwenye top 3 sasa hizi kwenye muziki wetu wa game la kibongo hapa, ukizungumzia wasanii watatu na Harmonize yupo. Ila kufikia level za Diamond ni bado, ila anaelekea kule. Yeah.
Kitendo cha Harmonize kuondoka pale kwa Diamond Platnumz ndio kufanikiwa zaidi ama kupotea zaidi?
Kimemsaidia sana kwa sababu unajua sasa hivi anasimama mwenyewe kama mwenyewe. Unajua kusimama kwenye game la kibongo peke yako hiyo ni chachu. Alafu anasimama bila media. Umeona? Yaani yeye ndo media anazifuata zimsupport. Ila kuongelewa kwa muziki wa wengine au sio? Wao wana media zao ndo zinasupport muziki wao. Yaani kusimama mwenyewe kama mwenyewe bila media bongo au sio? Labda sasa hivi anasapotiwa na media, labda tuseme labda hii labda na Clouds na EFM, umeona? Lakini yeye ana media, lakini wenzao hawategemei hizi media nyingine kusupport muziki wao. Wana media zao za support muziki wao wenyewe. Ila Konde Gang au Harmonize anapiga muziki mzuri ili media nyingine zimsupport. Ila wenzao wana media yao, wakitoa nyimbo zinasupportiwa wenyewe. Ila sasa hivi anasimama mwenyewe, yuko vizuri, anapambana.
Harmonize.
Harmonize yuko vizuri.
Kibonge wa Tandahimba.
Kibongo Tandahimba na atafika mbali.
Atafika mbali sana.
Naambiwa kibonge wa Tandahimba, la sivyo atashindwa kwenye game kwa sababu anajitegemea. Muda sio mrefu atarudi Tandahimba.
Kushindwa kwenye game ni yeye mwenyewe kwa sababu game ashalikamata, kwa sababu kama unakaa ndani ya mwezi mzima au ndani ya miezi miwili mitatu unazungumziwa mitandaoni, inaonekana kabisa brand yake imekuwa. Na ukiona kikosi cha watu 10 kinamshambulia mtu mmoja, basi ana chachu ndani yake. Yeah.
Harmonize sasa hivi yuko na Kajala ana hang out.
Na mahusiano vile vile anamfanya mtu kwa juu. Maanake tangu awe na Kajala amemsaidia kumpush kule. Maanake sasa hivi wanazungumziwa wao. Kapo ambayo inazungumziwa sana hapa Tanzania kwenye game la Bongo ni Kajala na Harmonize. Kwa hiyo ni hatua nzuri vile vile, yale mahusiano yanampush kwenda mbali. Yeah.
Kati ya Harmonize na Kajala, nani anatafuta kiki kwa mwenzake?
Ya kuzungumzia kiki. Kiki bwana ndo mziki wetu huu ambao wa miaka 2000 na sio 2010 kuja juu ndo umeatamu. Manake zamani tulikuwa tunaona watu wanachia mziki bila kiki, ila sasa hivi mziki hauwezi kwenda bila kiki kwa wao walivyojiwekea. Lakini na kweli unaona kweli wanapush ngoma zao kwa kiki, ndani ya mwezi zimepotea. Wale kuingia kwenye mahusiano yao, yani ni kusupport mziki wake vile vile. Imesaidia sana kwa wao kwa sababu kuna vijana kwenye lika lao wanapenda yale maswala ili kusupport mziki. Ila watu kama sisi ambao ni generation ya zamani, sisi tunaona kwamba wao ule ni mziki wao. Bila kiki wanasema mziki wao uendi. Sawa? Ila ya ule ni mziki.
Wewe pale unatafuta kiki.
Kwenye mahusiano usema kwa sababu hapo kwenye mahusiano yatapovunjika sasa ndio tutajua kwamba waliingia kwenye mahusiano kwa ajili ya namna gani.
Hebu kwanza tuzungumze na Harmonize hapa. Bwana, mahusiano yako wewe na Kajala ni kiki ama inakuwaje?
Ngoja nikae hapa maana naona unaelekea pazuri.
Bwana, watu wanakwambia hivi, mahusiano yako wewe na Kajala mnatafuta kiki ama watu wanazingua tu wanavyosema mitandaoni?
Unajua katika maisha inabidi umwache kila mtu anachokifikiria ndicho kifanye kazi katika ubongo wake. Sio kama mnanielewa. So kikubwa ni kwamba hatutafuti kiki. Ya, hatutafuti kiki. Hizi ni kazi sometime yule ni msanii na mimi ni msanii. Kwa hiyo tunapokutana lazima mazingira yahusiane na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu kila mtu ana la kwake katika hisia zake, ndio maana anasema kwamba wengine kiki, wengine hivyo, wengine hivyo, lakini sisi tunaijua sisi wenyewe, unanielewa vizuri. Kwenye masuala mengine sidhani kama naweza nikasema kwamba nizungumzie sana, kwa sababu issue ya msingi ambayo tunayoifanya ni ya kutupelekea kuenda kwenye mafanikio. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo si hainakuwa haina sababu sana kusema kwamba kila kitu kizungumzie. Lakini kuna kitu ambacho walisema wana hapa kwamba lazima unapofika utoe ladha, si ndio? Sasa kifupi mimi kuna nyimbo ambayo sasa hivi ni mpya. Nina imani wao hawaifahamu. Mapenzi yako yanimaliza, mahaba yako yanidatisha, kama pilipili waniwasha ndani ya mwili, tufe tukiwa wawili, tuzikwe mimi na wewe ardhi. Wendo my queen, hakuna mwinginewe wakunikizi haja zangu, Kajala naringa.
Jamaa anakwambia analinga akiwa na Kajala.
Hivyo baba.
Nimemsikia anatoa laza hapo, anamsifia mpenzi wake. Ya, ndio inavyotakiwa.
Wewe siku ya kwanza ambayo ulianza kuingia kwenye mahusiano, ulitamani ku hang out na mwanamke wa aina gani? Au kama Kajala hivi nini, Wema Sepetu, Elizabeth Michael?
Yani bwana ukishakuwa mtu wa brand, ukishakuwa mtu wa brand, ukishakuwa star, lazima umiliki vitu ambavyo ni vya kistar, viendane kistar star ili vikuweke juu. Yeah.
Wewe ni star.
Mimi so star, bali mimi ni Doni.
Doni.
Yeah, Doni.
Doni kama Doni.
Doni. Alwatan Mwinyi.
Aruata ni Mwinyi.
Yeah.
Mzee, majina mazito hayo.
Kwa sababu Alwatan Mwinyi, kwa sababu unapofika labda huku ni Mtoni Kijichi.
Aruata.
Ya Mtoni Kijichi kuna wazao wenyewe ndo kama sisi, kuna mamwinyi, mamwinyi ndo kama sisi. Kwa hiyo ukija lazima kukutana na wazao kama sisi, mamwinyi kama sisi. Hayo ni majina ni ya kulisi kwa sababu si hatupendi kujiita wazao, tunapenda kujiita Malwatan au mamwinyi wa mtaa. Ya.
Mzee, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh.
Fresh.
Harmonize unamfahamu?
Harmonize mimi namjua sho.
Konde Boy Kibonge.
Tembo.
Tembo. Jeshi. Leo tuko naye hapa Harmonize Konde Boy. Ndio huyu hapa mwanangu.
Bwana mambo vipi? Wape hai mwanangu. Harmonize huyo. Huyo ndo Harmonize Konde Boy. Kuna watu walisema kwamba sisi hatumfahamu Harmonize si na nini, hasa Harmonize ndio huyu hapa. Bwana bro. Mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Harmonize umemuona? Wewe njoo hapa uonekane hapa Harmonize Konde Boy. Pita kule. Pita kule uonekane hapa. Bwana leo tumewaleteni Harmonize Konde Boy.
Yaani
muone kabisa Harmonize Konde Boy anayejiita yeye Tembo Kibonge.
Tumemuona.
Harmonize.
Ndio mwenyewe Harmonize.
Huyu ndio Harmonize bwana yeye. Wana hawa hapa umewapa hai.
Shawaona fresh tu, mbona naishi nao sana tu.
Tembo.
Tembo naishi nao sana tu.
Jeshi.
Kama kawa.
Yote ya kwako.
Si unajua tena na bado na mengine anaongezeka.
Bwana Harmonize unamuonaje kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Harmonize yupo vizuri sana. Ila sasa uzuri wa Harmonize anapenda kutoa laza.
Laza.
Tusikia laza kidogo kutoka kwa Harmonize huyo.
Au sio? Kibonge.
Na kwa sababu tupo kwenye brand ya kutangaza nyimbo mpya. Kwa sababu uno wanaifahamu sana, unaelewa vizuri, wanaifahamu sana na ni nyimbo ambayo iko releasing ya kila mtu, nafikiri kila kona unaisikia, na ni wimbo ambao unafanya vizuri sana East Africa na kote kote, tunaelewa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunafanya kutangaza nyimbo mpya, tuna release nyimbo mpya, Baby Yake inaitwa Baby Yake, so ndio hivyo. Kwa sababu tulishaenda kwenye swala la picha, sasa tukapiga picha, maisha yakaendelea. Yeah.
Shukrani sana. Mzee baba. Kijichi vipi warembo hapo?
Hai bwana, huku kuna watoto hatari.
Maana hapa mmekaa vijana tupo hapa.
Yaani Hapa ni sehemu ya ofisi.
kiume.
Kuna mafundi hapa kazi zao ni kutengeneza furniture na kuna zalanda mbao. Ila Kijichi kuna watoto. Si unajua Kijichi kuna viwanja? Alafu Kijichi ni ushwani. Mtoto unaweza kumkuta kakaa mtaani, kuna sehemu ambapo unawakuta. Ya, iko hivyo.
Shukrani sana.
Hapo hapo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.